DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Israel imetangaza kuwa itafungua kwa muda vituo viwili vya kuingiza misaada kaskazini mwa Gaza. Upinzani nchini Togo umeitisha maandamano ya kupinga kuahirishwa kwa uchaguzi wa bunge. Na waziri wa fedha wa Marekani aliye ziarani nchini China anatarajiwa hii leo kuanza majadiliano magumu na maafisa wa nchi hiyo. Habari kamili. Jerusalem. Israel imetangaza usiku wa kuamkia leo kuwa itaruhusu uingizaji wa muda wa misaada ya kiutu kupitia mpaka wake wa kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Taarifa hiyo imetolewa na ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ikisema kuwa vituo vya Ashdod na Erez ndiyo vitatumika kupeleka misaada ya kiutu kwenye ukanda wa Gaza. Tangazo hilo limetolewa muda mfupi baada ya Netanyahu kufanya mazungumzo na Rais Joe Biden wa Marekani. Kwenye mazungumzo hayo ya simu yaliyodumu kwa dakika 30, Rais Biden alimtaka Netanyahu kuonyesha kwa vitendo kwamba Israel inachukua hatua, akionya kuwa Marekani itatafakari upya sera yake kuelekea vita vya Gaza kwa kuzingatia hatua ambazo nchi hiyo itazitekeleza. Mazungumzo kati ya viongozi hao wawili kwa sehemu kubwa yalijikita juu ya shambulio lililofanywa na Israel ambapo liliwaua wafanyakazi 7 wa kutoa misaada ya kiutu kwenye ukanda wa Gaza. Mkasa huo mapema wiki hii ulizusha lawama kubwa kutoka jumuiya ya kimataifa. Tel Aviv. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametishia kuchukua hatua nzito iwapo Iran itaishambulia nchi yake, akisema dola hiyo ya Uajemi imekuwa kitisho kwa usalama wa Israel kwa miaka mingi. Akizungumza kabla ya kuanza kwa kikao cha Baraza la Usalama wa Taifa, Netanyahu amesema kitisho hicho cha Iran ambacho ni cha moja kwa moja na pia kupitia makundi inayoyaunga mkono ndiyo kimeilazimisha Israel kujibu mapigo kwa kuyalenga maslahi ya Tehran na washirika wake. Amesema Israel itajibu vikali ili kujilinda iwapo itashambuliwa, akiapa kwamba yoyote atakayeitakia mabaya nchi hiyo naye pia atadhurika. Maafisa wa Israel na Marekani wana wasiwasi mkubwa kwamba Iran inapanga kufanya shambulizi kujibu hujuma inayoaminika kufanywa na Israel dhidi ya jengo lake la ubalozi nchini Syria lililotokea siku ya Jumatatu. Viongozi wa Iran wamesema hawatakaa kimya kufuatia shambulio hilo lililowaua makamanda wake wawili na maafisa kadhaa wa kijeshi. Lome. Upinzani nchini Togo umeitisha maandamano makubwa ya umma ya siku tatu kupinga uamuzi wa serikali wa kuahirisha uchaguzi wa bunge uliopangwa kufanyika mwezi huu. Ikulu ya nchi hiyo ilitangaza siku ya Jumatano kwamba inausitisha uchaguzi huu uliokuwa ufanyike mnamo Aprili 20 bila hata hivyo kutangaza tarehe mpya. Mivutano kati ya serikali ya Rais Faure Gnassingbé na upinzani imefikia kiwango cha juu kabisa nchini Togo tangu bunge lilipoidhinisha mageuzi tata ya katiba ambayo wakosoaji wanasema analenga kumbakisha madarakani kiongozi huyo muda mrefu. Kwenye tangazo lao, vyama vinne vya upinzani na asasi moja ya kiraia wamewataka raia kumiminika mitaani kwa siku tatu za Aprili 11, 12 na 13. Wamesema wanataka kutuma ujumbe wa kupinga kile wamekitaja kwa majaribio ya kuhalalisha mapinduzi ya kikatiba yanayofanywa na utawala wa Rais Gnassingbé. Brussels. Jumuiya ya kujihami ya NATO ilifanya maadhimisho miaka 75 tangu kuundwa kwake jana Alhamis kwa ahadi ya kuendelea kuisaidia Ukraine kijeshi ili iendelee kupambana dhidi ya vikosi vya Urusi. Maadhimisho hayo yalifanyika katika siku ya pili mkutano wa mawaziri wa mambo ya kigeni wa nchi wanachama wa NATO uliofanyika kwenye makao makuu ya jumuiya hiyo mjini Brussels. Yamefanyika katika wakati jumuiya hiyo inatafakari mpango mpana wa kuipatia Ukraine msaada wa kijeshi unaohitajika kwa kipindi cha muda mrefu bila kusuasua. Ukraine hivi sasa inakabiliwa na upungufu mkubwa wa zana za vita na imeendelea kuirai mataifa ushirika kutuma silaha pamoja na mifumo ziada ya ulinzi wa anga kuisaidia kudungua makombora ya masafa yanayofyatuliwa na Urusi. Sherehe kubwa zaidi ya kuadhimisha miaka 75 ya kuundwa kwa NATO inatazamiwa kufanyika Julai 9 na 11, wakati wakuu wa nchi wanachama 32 wa mfungamano huo wa kijeshi watakapokutana kwa mkutano wa kilele mjini Washington.
Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Guangzhou. Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen anayeitembelea China anatarajiwa hii leo kuanza mazungumzo mazito ya siku 4 na maafisa wa nchi hiyo yatakayojikita juu ya uzalishaji uliopindukia viwango kwenye viwanda vya China na mazingira magumu ya ushindani yanayozikabili kampuni za biashara za Marekani. Yellen aliwasili jana kwenye mji wenye shughuli nyingi za kibiashara wa Guangzhou na hii leo amepangiwa kukutana na gavana wa jimbo la Guangdong uliko mji huo pamoja na waziri mkuu wa China He Lifeng. Huo ni mwendelezo wa jitihada za pande hizo mbili za kupunguza mivutano kwenye maeneo yote muhimu, hususan biashara na masuala ya jeshi. Utawala wa Rais Joe Biden unatiwa wasiwasi na uzalishaji wa kupita kiasi unaofanywa na kampuni ya China, hasa kwenye uundaji wa vyombo na vifaa vya kielektroniki vinavyolielemea soko la dunia. Yellen analenga kuwaambia maafisa wa China kwa uzalishaji wa aina hiyo unayaumiza makampuni ya Marekani na nchi nyingine duniani na pia sio rafiki kwa hatma ya viwanda vya China. Taipei. Waokoaji huko Taiwan wanaendelea na juhudi za kuwatafuta watu 18 waliokwama kwenye eneo moja la milimani baada ya tetemeko kubwa la ardhi kukipiga kisiwa hicho chenye utawala wake wa ndani mnamo siku ya Jumatano. Janga hilo la asili lilisababisha vifo vya watu 10 kwenye kaunti ya Hualien ambayo ina idadi kubwa ya watu na kuacha mamia wengine wakiwa wamekwama kwenye mbuga moja ya wanyama iliyozingirwa na safu ya milima. Idara ya uokoaji ya kisiwa hicho imesema watu 18 bado wamekwama kwenye eneo hilo, ikiwemo raia wa kigeni kutoka India, Canada na Australia. Tetemeko la siku ya Jumatano lilikuwa na ukubwa wa 7.2 katika kipimo cha Richter na mitetemo mingine midogo ilisikika pia baadaye kwenye kaunti hiyo ya Hualien na mji mkuu Taipei. Kijiografia, Taiwan inapatikana kwenye eneo lililo katika hatari ya kukumbwa na matetemeko ya ardhi. Janga kubwa kabisa lilitokea mnamo mwaka 1999 ambapo tetemeko lenye ukubwa wa 7.3 kwenye kipimo cha Richter liliwaua zaidi ya watu 2000 huko Taiwan. Na huo, msikilizaji, ndiyo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn.